Shirika la Umeme Tanzania Tanesco limesema kutokana na maboresho ya vituo vya kuzalisha umeme vya Kinyerezi 1 inayotegemewa kuzalisha megawati 185 na Ubungo 3 megawati 112 yatasababisha kuwepo kwa mgao wa umeme nchini. Hayo yamesemwa leo Januari 28 na Mkurugenzi Mkuu wa Tanesco Maharage Chande baada ya kutembelea maboresho ya upanuzi wa huduma hiyo katika mradi wa Kinyerezi 1. Amesema mpaka sasa uzalishaji kutoka mitambo ya Ubungo 3 umefikia megawati 60 ambazo tayari zimeunganishwa kwenye gridi ya taifa, huku kazi ya upanuzi wa kituo cha Kinyerezi 1 ikiendelea vizuri na kwamba megawati 70 imeanza kupatikana na ifikapo mwezi Agosti mwaka huu kazi hiyo itakuwa imekamilika na kupelekea kituo hicho ambacho kwa sasa kinazalisha megawati 150 kuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 335. Amesema shughuli ya uboreshaji itafanyika kwenye visima vya gesi vilivyopo Songosongo kuanzia Februari mosi hadi 10 mwaka huu, ambapo kukamilika kwake kutahakikisha gesi ya ziada inayohitajika inapatikana. Amesema utekelezaji wa marekebisho hayo utapelekea mapungufu ya gesi kwenye mitambo ya kuzalisha umeme wa gesi asilia na kulazimika kuzimwa kwa baadhi ya mitambo hiyo ili kupisha shughuli hiyo muhimu. Niliyokusomea taarifa hii ni Anna Potnes kutoka Mwananchi Digital.